Asante sana. Makamanda, asalamu alaikum. Asante sana. Sasa makamanda, tumewaita leo tukiwa tumebakiza siku 15 mpaka siku ya kupiga kura ya tarehe 17 ya mwezi huu kwenye uchaguzi wa jimbo la Kinondoni. Tumewaita ili kupitia nyie tuweze kuzungumza na Watanzania na wenye dhamana ya kusimamia uchaguzi waweze kusikia. Imekuwa ni kawaida kwenye chaguzi mbalimbali, hasa tangu tumeanza serikali ya awamu ya tano, kumekuwa na shida sana kwenye uchaguzi wakati mbalimbali. Sasa shida ambazo zimetokea kwenye chaguzi mbalimbali zimeanza kuonekana kwenye jimbo la Kinondoni, na tunadhani Kinondoni inaenda kuwa na shida kuliko wakati mwingine wowote, na kwa sababu hiyo tukaona tuzungumze na mapema. Na sisi kama chama kwa kawaida huwa tunapenda tuzungumze mapema ili kuondoa mambo yanayoweza kupelekea shida zikapatikana kwenye chaguzi. Sasa ni mambo gani? Nirudi kwanza nyuma kidogo. Siku tunarudisha fomu pale halmashauri, baada ya kurudisha fomu, mimi kwa niaba ya wenzangu na kwa niaba ya chama nilimwambia mkurugenzi kwamba ni vizuri ili uchaguzi uende vizuri, uende salama, ni vyema wewe kama msimamizi wa uchaguzi kabla ya kuanza kampeni uite kikao baina ya polisi, wewe msimamizi na vyama vinavyoshiriki uchaguzi, ili kupitia sheria, kupitia kanuni tuweze kukumbushana, tuchore mistari ili twende kwenye uchaguzi kwa haki na tusiende kuleteana shida kule, kwa sababu kuna shida nyingi sana zinatokea. Akaniambia, nashukuru umenikumbusha jukumu langu, hilo ni jukumu langu nalijua, nitaita hicho kikao. Hakijaitwa mpaka tunavyozungumza saa hizi, hakijaitwa. Lakini lengo letu sisi ilikuwa lazima tukae. Sisi tunaenda kwenye uchaguzi, vyama vinavyoshiriki, mkurugenzi anasimamia na polisi wana jukumu la kusimamia usalama, ili tukae tuzungumze, jamani, sheria zinasema hivi, nini hakitakiwi kufanywa, nini kinatakiwa kifanywe, ili tukumbushane, twende salama. Lengo letu sisi siku zote ili tuweze kwenda salama. Lakini alikubali kwamba ataita, hakuita. Sasa ni nini kinatokea sasa hivi? Juzi mkurugenzi aliita kikao cha kamati ya maadili ya halmashauri. No, aliita kikao cha kupitia vituo. Ni kamati ya kampeni ambayo huwa ina kazi ya kujadili mambo mbalimbali yanayohusu kampeni. Aliita kikao cha kupitia vituo, maana kuna vituo anataka kuvihamisha. Wakati wako kwenye kikao cha kupitia vituo, OCD wa Magomeni akawaambia wajumbe kwamba kuna vyama vina vikosi vya ulinzi, kuna vyama vinapitiliza muda, kuna vyama vinaandamana. Sasa watu wakamuuliza, hivi tuko kwenye maadili, tuko kwenye vituo? Mkurugenzi akajibu kwamba tulitaka mjue mambo ambayo yako kwenye maadili ambayo yameshaletwa tayari. Manake OCD na mkurugenzi wanawasiliana mambo ambayo yako kwenye maadili. Manake mambo ya maadili yanapelekwa kwa mkurugenzi, yapelekwi kwa OCD. Sasa kama OCD anaweza kaongea mambo halafu mkurugenzi akaunga mkono kwamba aliongea ili wajue mambo yaliyoletwa kwenye maadili, manake mambo ya maadili yakipelekwa, aidha anapelekewa OCD naye anayasoma ili yaongee kwenye vikao. Sasa watu wakasema okay, basi alete kwenye maadili tutakutana nayo. Waliporudi siku ile ile, yani hiyo juzi jioni, mkurugenzi akawaita wajumbe wa kamati za maadili za vyama mbalimbali. Sisi hapa akapigiwa katibu wa kanda Ndo mjumbe wa kamati ya maadili Bwana Mabina kwamba kesho kutakuwa na kikao cha kamati ya maadili, yani jana, kesho ya juzi maana jana, kwamba kutakuwa na kikao cha kamati ya maadili. Mabina akawauliza, siku hizi ofisi yenu ina operate kwa simu? Kwa sababu tulitegemea kama tunaalikwa tuletewe barua. Nataka kuonyesha namna ambavyo unakwenda. Wakasema inawezekana vyama vingine havipo ofisini. Okay, sawa, lakini kama vyama kutokuwepo ofisini, nataka kuonyesha namna ambavyo unakwenda. Wakasema inawezekana vyama vingine havipo ofisini. Okay, sawa, lakini kama vyama kutokuwepo ofisini, taasisi hata kama iko ofisini unapeleka barua. Huwezi ukaacha kupeleka barua kwa sababu vyama havipo ofisini. Kwa hiyo tukaacha. Jana asubuhi wakalete barua. Make baada ya jibu la Mabina wakalete barua jana asubuhi. Barua ya mwaliko ambayo haina ajenda wala haielezi ni kitu gani kinaenda kujadiliwa wala kama kuna malalamiko. Ni kikao cha kamati ya maadili saa 8 mchana. Saa 8 mchana wakaenda wajumbe. Wamefika kwenye kikao, mkurugenzi akasema kuna mambo matatu, ajenda ziko tatu. Ya kwanza kufungua kikao, ya pili kuna mambo ya maadili, ya tatu kufunga kikao. Akasema kikao nimeshakifungua tayari. Sasa jambo la pili kuna swala la maadili. Sasa watu wakamuuliza swala la maadili kwa utaratibu wa kanuni za maadili inatakiwa kuwe kuna mtu amelalamikiwa. Akilalamikiwa anatakiwa mlalamikiwa apelekewe malalamiko, ajibu. Akijibu, akirudisha, wewe mwenyekiti wa kamati ya maadili ukiona kwamba kuna jambo la kimaadili la kuongea, ndo unaita kikao cha maadili. Sasa okay, kuna jambo la kimaadili, mlalamikaji nani? Kalalamikiwa nani? Akasema basi naona utaratibu umekosewa. Sasa kama mkurugenzi anasimamia uchaguzi hajui utaratibu kiasi hicho, ni hatari. Ni hatari. Akasema nadhani utaratibu umekosewa, basi ngoja kwanza tutafuata utaratibu alafu tutawaita. Kwa kikao cha jana akakiahirisha namna hiyo. Ameita watu. Mtu mwenye nia mbaya hafuati utaratibu, kwa sababu anajua akifuata utaratibu nia yake mbaya haitatimia. Hafuati utaratibu. Akasema basi tutawaita. Wamerudi jana saa 8 mchana, maana aliita saa 8 mchana, wamerudi kama saa 9. Saa 10 wamelete barua za malalamiko sasa. Manake hawakuwa wameleta, walitaka malalamiko wakayasemee pale. Kwa wakalete barua za malalamiko. Sasa nimeona nieleze haya mazingira uone kwamba hawa watu wana nia mbaya. Sasa barua zenyewe zikoje? Kuna barua mbili za malalamiko dhidi ya Chadema ya maadili. Ziko barua mbili. Sasa barua ya kwanza ni kichekesho zaidi. Waheshimiwa waandishi wa habari, maadili wanayetakiwa kushtakiana au kutuhumiana kimaadili ni washiriki wa uchaguzi. Manake ni vyama vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi ndivyo ambavyo vinafanya nini? Kutuhumiana kimaadili, kwamba huyu ametukosea hivi, huyu amefanya hivi. Wagombea, vyama vya siasa vinaweza kutuhumiana. Haiwezekani polisi ikatuhumu chama cha siasa kwa maadili, na polisi huwezi ukaituhumu kwa maadili. Polisi kwenye uchaguzi anatakiwa kuprosecute jinai ambazo zinatokea. Haiwezi kuwa maadili. Polisi anashughulika na jinai, maana yeye analinda usalama, analinda sheria. Sasa hiyo barua, lalamiko la kwanza hili hapa ni la ajabu kidogo. Anasema mkurugenzi, anasema, anaiambia Chadema sasa, napenda kukufahamisha kwamba nimepokea taarifa. Amepokea taarifa kwa mtu asiyejulikana kwamba chama chako kinavunja kanuni za maadili kama ifuatavyo. Anaeleza, anasema tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2018 mlifanya kampeni nyumba kwa nyumba na maandamano Kigogo Kuanzia Mbuyuni mpaka Londa Bar. Na baadaye anasema kaunti ya pili, anasema na aidha maandamano yalifanyika nje ya muda uliopangwa. Manake kwa barua hii anataka kusema huyo mtu asiyejulikana, maana hajasema, anasema amepata taarifa. Kwa aidha mlalamikaji ni mkurugenzi mwenyewe baada ya kupata taarifa, au mlalamikaji ni huyo mtu aliyempa taarifa ambaye hajulikani, hajatuambia ni nani. Sheria inataka kuwe na mlalamikaji. Kama hii barua ya pili ambayo baadaye nitawaeleza, hii barua ya pili mlalamikaji ni chama cha wananchi CUF. Lakini hii ya kwanza haina mlalamikaji. Anasema amepata taarifa, hajatuambia ni kwa nani kwamba tumefanya hivyo. Kwa katika barua hii huyo mlalamikaji asiyejulikana anataka kusema kwamba anaituhumu Chadema kwa mambo mawili. Kwanza, kufanya mikutano ya nyumba kwa nyumba Kigogo siku hiyo. Lakini pili, kufanya maandamano nje ya muda uliokuwa umepangwa. Sijui muda gani ulikuwa umepangwa, hatujajua muda wa maandamano ya Kigogo ulikuwa umepangwa saa ngapi. Lakini na anasema siku hiyo tulitakiwa tuwe tuko Ndugumbi, kitu ambacho ni cha ajabu. Kwa sababu gani? Siku hiyo tarehe 28, ratiba hii hapa, ratiba ya kampeni ya vyama vyote, tarehe 28 mwezi wa kwanza 2018 Chadema tulikuwa na mkutano Kigogo. Kata ya Kigogo yote ilikuwa ni ya kwetu. Sasa ukiwa na mikutano kwenye kata hiyo siku hiyo, unaweza ukafanya mikutano ya nyumba kwa nyumba, unaweza ukafanya mobile campaign, unaweza ukafanya mkutano wa hadhara, unaweza ukafanya chochote ambacho unadhani kinaweza kukuletea kura. Siku hiyo kwa mujibu wa ratiba tulikuwa Kigogo, lakini yeye anadanganya, anasema siku hiyo tulikuwa takuwa tuwe tuko Ndugumbi. Ratiba hii hapa mtaiona. Anasema tulikuwa tuwe tuko Ndugumbi. Kwa mtu anayesema uongo wa namna hii bila kumwambia mtu aliyeleta hayo malalamiko, huyu mtu hana nia njema. Na ndio maana tumeona tuwaambie kwamba huyu mtu hana nia njema. Sasa hii nia ambayo sio njema ndio italete shida kwenye uchaguzi.